Imeonekana kwamba hatuna uongozi na maana maendeleo yamesimama. Kwa mfano, tuna zahanati pale. Alikuja mbunge hapa akasema kwamba nyie wananchi tulieni, msubiri tu kwenda kutibiwa. Ilikuwa mwezi wa ngapi? Mtakumbusha wengine, mimi nimesahau. Mtu umeenda mno na hospitali imesimama kabisa. Yaani sehemu ya maendeleo sasa ambayo tunataka tuizungumzie, labda tunaweza tukapata msaada na ni zahanati yetu ikajengwa haraka. Naomba tuzungumzie hili la maendeleo kuhusu viongozi wetu wa wasimamizi sasa wamesimama. Ina maana huyu mwenzetu amekimbia, nafikiri ataleta mkutano mwingine. Nafikiri itakuwa kama huu wa mwisho, labda kwenye kampeni. Hawezi, ameogopa mno sasa.
Zahanati yenyewe kuna mbunge mwaka jana alituahidi kwamba kwa nguvu kazi za wananchi mlizozitumia, basi ninyi mnahitajika kupumzika, msubiri tu kuchomwa sindano. Mpaka wa leo hatujaona mafanikio yake. Serikali wenyewe tulisubiria tu kwamba tumsubirie mbunge wetu alivyotuahidi. Kutokuwa sasa na nguvu kazi, tukaona kumbe tumepata nani, tumepata jeki, tukatulia. Mpaka sasa kimya. Tunaomba nguvu baba, mtusaidie. Nguvu zetu ziliishia hapo. Wa mabunge wetu walijaribu kutusaidia, lakini mpaka wa leo kimya. Huduma za afya, kuna zahanati hapo Shilalo, tunakimbilia hapo Shilalo, kijiji jirani. Alafu kijiji jirani Chibuji tunaenda, kijiji jirani Mwamboku tunaenda, Buhingo tunaenda. Katika kata yetu kuna zahanati mbili, ya tatu ni hii ambayo haijafanikiwa. Mwamboku ipo zahanati, Shilalo ipo zahanati, ya kwetu bado haijakamilika hapa Ikongomulu.
Nikasema kwamba abantu b'Ikungumulu bachangishaga hela jabo banja kuzenga hospitali mpaka nososhika hatua yanduki ya lenta angu chene, yani hakukoma tuna kutelele changu chene. Mwisho wa siku viongozi wakaja wakaahidi kwamba watafanyaje, wataitatua hiyo changamoto. Sasa ni miaka 3 hawajatatua hiyo changamoto. Hilo mimi nitalibeba kama lilivyo, na niwahakikishie mimi binafsi sitatoa hela yangu mfukoni, ila tunamshukuru Mungu nina sauti. Nitatumia sauti nilionayo kufikia changamoto, na kabla mwaka huu haujaisha waanze kukimbizana kwenye hilo eneo.
Sijui hiyo zahanati unayoniuliza, siwezi kujibu. Zahanati zote zinazojengwa kwa utaratibu, hakuna iliyobaki kwa muda huo. Sasa kama ilijengwa pasipo utaratibu au sivyo viwango vya zahanati, inawezekana ndio maana haijaendelezwa. Na kama ina miaka 3 mimi sikuwepo, kwa hiyo siwezi kuijua hiyo. Sasa ukijenga kwa nguvu za wananchi bila utaratibu, zahanati zina utaratibu wake. Sasa kama ipo hivyo, inawezekana haikuwa kwa utaratibu au michoro sivyo ilivyo, itaendelezwaje? Kwa sababu kama imejengwa kwa nguvu za wananchi, huwa kuna utaratibu wa kujenga. Michoro inafuata michoro ya zahanati, halmashauri inakuwa inajua ikifika kiasi fulani inaendelezwa. Sasa kama mtu anaweza akajenga tu alafu nasema ni nguvu za wananchi, sio kikweli, sijui, kwa sababu zote zinazojengwa kwa nguvu za wananchi kwa utaratibu, ikifika lenta au wakimaliza boma, serikali inaezeka.